Upande wa mwanaume wamekuja ukweni. Mshenga anasema leo ni siku ya ushindi. Kijana wetu hapa amefanya kila la muhimu analopaswa kulifanya, na leo yupo hapa kumchukua mwali wake. Huyu ni baba wa bwana harusi, lakini huyu ndiye bwana harusi mwenyewe, anaitwa Professor Smart. Mshenga akamtaka mama wa bi harusi aende ndani kumleta kulingana na mila zao. Baada ya kwenda chumbani, tunaona zawadi zilizoletwa ukweni, lakini kuna kijana wa ovyo anasinzia ukweni. Mlango ukafunguliwa, bi harusi mwenyewe ndo huyu hapa, mwenye jeraha katika jicho lake, anaitwa Pepe. Profesa akamtazama mke wake mtarajiwa, sura yake ikiwa haina nuru ya furaha, na hata kwa bi harusi naye hali ni hiyo hiyo. Bi harusi akiwa anajiongelesha kimoyomoyo anasema, harusi si inapaswa kuwa sherehe yenye furaha? Hebu tazama mwanaume wananilazimisha niolewe naye anavyonitazama. Watu wangu, kuna mengi katika hii story, lakini acha nianzie kuanzia mwanzo. Baada ya kujiongelesha hayo kimoyomoyo, Pepe anatupeleka mpaka mwanzo kabisa ilivyokuwa mpaka leo hii wapo hapa. Siku moja katika shule ya sekondari tunaona gari inaingia, gari ikapakiwa vizuri, mlango ukafunguliwa. Anayetoka katika gari ni profesa. Profesa akaweka funguo yake ya gari kwenye vishikizo vya suruali yake, sehemu funguo zitakapoweza kuonekana. Akaiseti suruali yake, goroli zisijibane sana, kisha akajongea akielekea upande wa pili ilipo siti ya abiria. Akafungua mlango, akatoa furushi la bakora, akatazama kama zipo sawa, zimetimia kwa idadi, na baada ya hapo akachukua mkoba wake. Profesa akatembea akielekea katika ofisi ya mwalimu mkuu, lakini kila muda anaweka kituo, anatazama mazingira ya shule, kisha anaendelea na safari. Upande wa pili tunamwona Pepe anatoka nyumbani kwao. Kipindi hiko macho yote ya Pepe yalikuwa shwari kabisa. Sasa Pepe ana mchumba wake ambaye ni dereva bajaji, anaitwa Bubu. Bubu akaanza kuchora, akaonyesha sifa katika kiwanja cha kina Pepe. Pepe anavyoona Bubu anafanya haya machejo, moyo wake ndo unazidi kukunwa. Pepe Bubu akashuka kutoka kwenye bajaji, akaja kwa Pepe na kumkumbatia kwa furaha. Bubu anamuuliza Pepe, umeona nilivyokuwa nakuja, jinsi nilivyokuwa nafanya mbwembwe kwa ajili yako? Kuna muda nikawa nafanya kwa mkono mmoja. Yaani Pepe ndio anazidi kulegea. Tazama ulivyo mzuri, macho yangu hawezi kukutazama kwa muda mrefu, maana ni kama nalitazama jua. Bubu acha basi. Mwanaume akachukua fagio na kuanza kumfagilia njia Pepe. Bibie ndio anazidi kuona anapendwa na Bubu. Baada ya hapo, Bubu akamkaribisha Pepe kupita katika njia aliyomsafishia. Pepe ni kicheko tu, akatembea taratibu kwa mikogo mpaka anaingia kwenye bajaji. Bubu akawahi katika usukani wake. Safari ikaanza kuelekea kazini kwa Pepe. Turudi shuleni, kuna mwalimu anatembea huku anaperuzi mtandaoni, anaita Gozi. Gozi akasimamishwa na profesa. Una shida gani? Unafanya kazi hapa? Nafanya kazi hapa, hii ni shule yangu. Okay, nakutaka wakusanye walimu wote na uambieni wakute katika ofisi ya walimu dakika 5 zijazo. Wewe ni nani? Hivi unajua nimefanya kazi katika hii shule kwa miaka mingapi? Hivi unajua mimi ni nani katika hii shule? Alafu unaniambia nikuwaite walimu? Huna adabu eh? Najua wewe ni mwalimu mpya. Hebu tuliza moto. Mimi ni mwalimu mkuu mpya niliyeteuliwa na Wizara ya Elimu. Naamini mimi ni bosi wako na nina uwezo wa kukutuma. Gozi kusikia hivyo akafyata mkia, kamdomo kote fyu. Profesa akamuuliza Gozi, unafundisha somo gani? Mimi ni mwalimu. Najua wewe ni mwalimu. Unafundisha somo gani? Kiingereza. Kiingereza mkuu. Kiingereza kimelala hapa. Profesa akajua hiki ni kichwa maji, akamtaka awakusanye walimu. Gozi akaondoka, lakini profesa akiwa mwenyewe akawa anajisemea, inakuwaje mwalimu wa Kiingereza na hujui maneno ya kawaida tu? Baada ya muda, Pepe anaingia shuleni. Pepe ni mwalimu katika hii shule na kwa bahati mbaya amechelewa. Akiwa anaongea na shoga yake kwa njia ya simu, mara profesa akamstopisha. Unaweza kunieleza ni ipi sababu iliyokufanya uchelewe? Unamaanisha nini? Na wewe ni nani na umepata wapi uthubutu wa kuongea na mimi kama hivyo? Unajua mimi ni nani? Hebu toka njiani. Profesa akamzuia Pepe. Hivi unajua cheo cha mtu aliyesimama mbele yako? Pepe akacheka sana, kisha akamuuliza, hivi unajua mimi ni nani? Muda huo Gozi anatazama Pepe anavyojipalia kala moto, akampa ishara Pepe, lakini Pepe akamwona Gozi ni mjinga anavyompa ishara. Oho! Gozi alipona Pepe anazidi kuharibu, ikabidi aje kwa Pepe na kumnong'oneza, huyu ni mwalimu mkuu mpya. Acha basi, mbona hukuniambia mapema? Baada ya kupewa taarifa za profesa, Pepe akanywea, akaanza kumuita profesa mjomba, na humo humo akaingizia na msamaha. Profesa amemaindi kinoma, yani mfanyakazi wake anamvunjia heshima kiboyaboya tu. Halafu hiyo kumuita mjomba, ana undugu na baba yake. Sasa akome, akawafukuza wote. Profesa Chaunoko anasema shule imeparanganyika, lakini atairudisha kwenye mstari. Wanafunzi mpaka walimu watanyoka tuku dededeki. Pepe na Gozi wakiwa wanatembea wakawa wanamsema profesa. Pepe anasema anahisi kabisa huyu mwalimu mkuu mpya atawasumbua na bichwa lake kama pipi ya kijiti.
Gozi anamwambia Pepe, na hapo bado hajaona jinsi profesa alivyokuwa anatangaza sheria mpya za shule walipokuwa mstarini. Sasa kwa huo unoko wake, walimu wamempa jina la profesa, ingawa anaitwa Mr. Smart. Pepe na Gozi wakakubaliana wao wawili hawawezi kumuita mwalimu mkuu kwa jina la profesa. Kwanza wao ni walimu wa muda mrefu na wana elimu kubwa kumzidi yeye. Gozi anasema ana mpango kabambe. Mpango wenyewe ni kujisogeza karibu zaidi kwa profesa, atajifanya kama msaidizi wake, lakini kumbe anamnafikia. Pepe akajawa na mashaka, akamuuliza Gozi isije kawa hata huu urafiki wao. Kumbe Gozi anamfanyia unafiki tu. Leo ni siku nyingine, profesa amefika shuleni na wa kwanza kukutana naye ni Gozi. Gozi akataka kumpokea mfuko profesa. Profesa akakataa. Aliposhindwa hilo, akamuuliza profesa kama ameshakunywa chai. Anasema kuna hilo chimbo la mama Nkoli, wanapika chapati tamu kinoma. Profesa akakataa, anasema hataki. Akamtaka Gozi aende kwenye kipindi chake. Gozi anasema, mkuu, kama unataka rafiki, kama unataka mtu wa kuongea naye, kama unataka mtu kama kaka, Gozi nenda akafanye kazi unayolipwa. Kumbe mimi ni mwalimu. Ah, kudadadeki. Gozi alishasahau kazi yake. Profesa anashangaa, walimu wa shule hii sijui wana shida gani ya akili. Huku darasani Pepe anafundisha na somo la leo ni kuhusu usafi binafsi. Pepe anasema kuna baadhi ya wanafunzi wananuka kama mbuzi. Huko nje profesa anapita darasa moja baada ya jingine, anatazama walimu wanavyopiga kazi. Huko ndani Pepe anawaambia wanafunzi wawe wanajisugua kuanzia huko kwenye vijambio na huko kopani wawe wanajisugua na jiwe. Profesa alikuwa akisikiliza kila kitu, akamtaka Pepe aende waongee. Pepe akajua ameshaharibu. Pepe akiwa anaenda nje, wanafunzi wakajua leo Madam Pepe anaenda kukaangwa na mwalimu mkuu. Profesa akamuuliza Pepe, je, hiki anachokifundisha kinaendana na mtaala wao? Pepe anajikuna tu. Profesa anasema hata hizi makeup za bei rahisi za Pepe zitakuwa zinawachanganya wanafunzi. Akamtaka kesho apeleke mtaala anaotumia kuwafundishia wanafunzi. Profesa akaondoka, Pepe akamng'onga. Kutazama pembeni akakuta wanafunzi wanamcheka. Pepe akamalizia hasira zake zote kwa wanafunzi. Baada ya muda, Pepe yupo ofisini lakini ana mawazo sana. Profesa anamuumiza akili yake. Gozi akachungulia dirishani akamwona mshikaji wake yupo Hoves. Akaingia ofisini kwa mbwembwe zote, akamuita Pepe kwa uchangamfu, lakini Pepe haitiki. Akili yake yote ipo mbali. Una huzuni, shida ni nini? Huyu mwalimu mkuu ananipa stress. Pepe akaanza kumuulizia Gozi kisanga alichokutana nacho leo kutoka kwa mwalimu mkuu. Kwa nini kila siku ni wewe tu? Sijui ni kwa nini haniruhusu hata nipumue. Kwa namna ninavyoona, acha nikwambie, nahisi huyu jamaa anakupenda. Pepe akashangaa, akamuuliza Gozi anajua maana ya upendo? Maana kwa ishara zote inaonesha profesa anamchukia. Gozi akamsogelea kwa karibu, kisha akamwambia kuna aina mbili za mapenzi. Kuna mapenzi yanaonekana kwa wazi na kuna mengine ya kujificha ficha. Gozi, umemsahau bubu wangu? Natumaini unajua kuwa nina mwanaume. Nimwache mwanaume wangu kwa ajili ya huyu mpuzi? Gozi anasema alishamsahau bubu mwenye bichwa kubwa na kitambi, sasa hivi ndio amemkumbuka aise. Pepe anaona haya ni matusi kwa mwanaume mpendaye, akamtaka aondoke maana anazidi kumtibua. Gozi akaondoka, lakini kabla hajamaliza safari yake akamtaka Pepe atafakari kwa mara nyingine alichotoka kumwambia. Usiku Pepe anafanya kazi aliyopewa na profesa ya kuandika mtaala anaotumia kufundishia wanafunzi. Mara akasikia kama mtu anatembea lakini hamuoni. Akasimama na kuanza kumuita mama Pepe. Mara anayetokea ni Bubu. Pepe akaogopa sana. Bubu anasema ni mchezo tu ya kimapenzi, anaamini mchumba hajaogopa kabisa. Pepe anasema hapana bana, atakuja kumuua kwa presha. Basi Bubu akaanza kumsifia Pepe kwa uzuri wake. Ai, Pepe ndio anazidi kulegea dada wa watu. Bubu akampa zawadi Pepe. Kutazama zawadi yenyewe ni nyama ya kuku. Pepe akafurahi sana, akamshukuru Bubu kwa kumpa kumbato. Pepe anasema kuna kazi anaimalizia hapa, kisha atamla huyo kuku. Kazi muda huu. Bubu akashangaa imekuwaje tena. Pepe anasema kuna mwalimu mkuu ameletwa pale shuleni, ni mnoko kinoma. Bubu akamtaka Pepe asijali, kuna mchongo wake anaosikilizia, ukikaa sawa tu atamuoa Pepe na ataacha kazi katika hiyo shule. Bubu akamchapa busu Pepe. Pepe anazidi kulegea dada wa watu. Pepe anasema atamsapoti Bubu kwa chochote atakachokifanya. Hapo hapo Bubu anasema Pepe amegusa pointi nzuri na hii ndio sababu ya kuja hapa. Bubu anasema anataka kufungua biashara ya kuuza mbwa, anahitaji mtaji wa 80,000. Bubu akaanza kujiliza, anadai yeye ni yatima, hana mtu wa kumsaidia shida zake. Pepe akajawa na huruma, akamwahidi Bubu kumsaidia. Kuna hela ya mshahara aliitunza, ni kama shilingi 85,000 hivi. Atatoa 80,000 na kumpatia Bubu. Bubu akajifanya anakataa, anaogopa watu wasije kusema kuwa anamtumia Pepe. Kwa hiyo nataka mwanamke mwingine akusaidie? Hapana, sihitaji msaada kutoka kwa mwanamke mwingine. Bubu akakubali, akasema katika ile 80,000 anataka ongezewe 3,000 ili apate pesa ya nauli. Kumbuka bibie alikuwa na akiba ya shilingi 85,000, ameshaahidi Kutoa 80,000 na akiongezea na hii 3,000, jumla inakuwa 83,000. Pepe atabakiwa na 2,000 tu. Pepe akakubali tena, akasema anataka kumpa akiba yote Bubu, yani ile 85,000 nzima yote anaongwa Bubu. Bubu akamwaga Pepe kuwa anaondoka, akaweka mazingira sawa ya biashara ya mbwa, maana tayari ameshapata mtaji. Basi Bubu akaondoka. Kumbe mama alikuwa anatazama upuuzi anaofanya binti yake. Pepe kumwona mama akashtuka. Mama akamsogelea Pepe kwa karibu, anasema Pepe anapoteza muda wake kwa Bubu. Pepe akamtaka mama aache kumwongelea vibaya Bubu wake, maana ni mtu wa muhimu sana kwake. Umuhimu? Mama akacheka akamuuliza ana umuhimu gani kama sio zigo la shida, na hii ni mara ya ngapi anampa pesa zake zote Bubu? Mama anamchukia Bubu, anamuona anamharibia maisha binti yake. Tofauti na mama, Pepe amependa mwenzie, ndiyo kwanza hata kimama amzungumzie vibaya Bubu, na anamwona mama anapenda umbea. Leo profesa anamkaanga Gozi, ni mwalimu wa Kiingereza na bado hajui kuongea vizuri Kiingereza. Wakati Gozi anakaangwa, kuna mzazi wa mwanafunzi akaja. Huyu mzazi anaitwa Uche. Uche na profesa wakasalimiana. Hawa wawili wamesoma pamoja. Kipindi hiko profesa alikuwa kipanga wa darasa, kila kwenye matokeo alikuwa anashika namba 1, na huyu Uche ndio kama wewe sasa, wa kwanza kama sio wa pili kutoka mwisho. Lakini kwa sasa Uche na familia yake wanaishi Uingereza na Smart ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kantangaze. Uche akacheka sana. Kipanga wa darasa amekuwa mwalimu mkuu wa shule mbovu kama hii, alidhani atakuwa amekuja hapa kununua kiwanja. Baada ya muda, profesa akiwa kwenye ukaguzi akakuta wanafunzi wanatongozana. Profesa akaanza kufoka, akawataka wanafunzi wampeleke darasani kwao. Sasa mwalimu wa darasa ni Pepe. Muda huu amewapa wanafunzi mtihani, halafu yeye anabebika na Bubu. Profesa akiwa na watumiwa wake akaingia. Profesa akaanza kumfokea Pepe, anawezaje kujiita mwalimu wa darasa halafu muda wake wa kipindi kuna wanafunzi wapo nje wanatongozana? Pepe akaanza kuwafokea wanafunzi. Profesa bado yupo na Pepe, asijifanya na wafokea hapa, alikuwa wapi muda wote? Profesa akawageukia wanafunzi akawaambia, yeyote atakayekutwa anafanya vitu vya kipumbavu, uhuni na kutongozana katika mazingira ya shule atakutana na kipigo cha kufa mtu kutoka kwake. Profesa akaanza kuwanyosha hawa watumiwa wa leo, liwe kama fundisho kwa wengine. Pepe akawa anawaombea msamaha. Profesa anaona huruma sio malezi. Profesa akiwa anamnyosha mwanafunzi wa kike akaikwepa fimbo ikampata Pepe kwenye jicho lake. Pepe akapiga kelele ya maumivu. Hapa profesa akajua ameshaharibu. Baada ya muda, Pepe ameshatoka hospitali na ameshapofuka jicho moja. Mama ana huzuni, anaamini maadui zake ndio wamesababisha hii hali, na nani atamua binti yake akiwa na jicho moja? Bubu akaingia akashangaa kumwona Pepe wameshampofua jicho moja, akamuuliza ni nani amefanya hili balaa. Pepe anasema ni yule mwalimu mkuu mpya. Bubu akamka kwa hasira kudadadeki, anaenda kumaliza profesa. Pepe anaishia kumuita tu Bubu. Bubu akafika katika nyumba ya profesa akaanza kutoa maneno ya shombo, shuka chini, si unajifanya unaweza kupigana wewe. Anapotazama pembeni, profesa anapiga tizi. Oho, Bubu akajua leo ameshakoroga. Profesa akauliza kuna shida gani? Bubu anasema kilichomleta hapa ni vita tu, anawezaje kumuumiza Pepe wake, mwanamke anayemweka mjini? Profesa akamwomba radhi Bubu, anasema ilikuwa ni bahati mbaya tu, ni ajali ambayo ingeweza kuzuilika. Bubu hataki kumwelewa profesa, akaanza kumrushia ngumi. Profesa anajikinga tu. Profesa akamrushia chuma hiko amshikie. Bubu akapepesuka nacho mpaka kaanguka, ila anasema hii bado haimwogopeshi, anataka kuzichapa na profesa. Bubu akavuta migovo ya Kichina, akarusha ikapanguliwa, akarusha ikapanguliwa, akapiga sarakasi, akawashwa kibao cha upara, akachapa tena. Babako ni kizunguzungu tu hapo mpaka akazimia taratibu. Profesa akachukua maji akamwagia Bubu. Bubu akashtuka na wenge lake. Profesa akamtaka asije kuthubutu kurudi hapa. Bubu anasema sijali tena, ataambia na wengine. Akamshukuru profesa kwa kipigo, akafungua geti na kukimbia zake. Baada ya muda, Bubu anakandwa na Pepe. Pepe akamwambia Bubu alishamkataza asiende huko kwa profesa. Wakati huo mama akaingia. Mama akacheka sana kumuona alienda kulipiza kisasi, naye amechezea kipigo. Mama anamwambia Pepe, huyu ndiye mwanaume unayetaka kuolewa naye, ukute hata akiona panya tu anaweza kukimbia. Na kweli Bubu kusikia panya akaogopa.
Kesho yake Gozi akiwa katika pitapita zake shuleni akasimamishwa na profesa. Profesa akamuuliza Gozi kuhusu hali ya Pepe. Gozi anasema hali ya Pepe ni mbaya sana. Alishuhudia jicho la Pepe likidondoka chini mpaka wanafunzi wakashtuka. Profesa akamtaka Gozi amsindikize mpaka nyumbani kwa Pepe ili akamjulie hali. Gozi akakubali bila shida yoyote. Baada ya muda, Gozi na profesa wamefika nyumbani kwa kina Pepe na wa kwanza kukutana naye ni mama Pepe. Gozi akamtambulisha profesa kwa mama. Mama akafurahi sana kusikia amepokea ugeni wa mwalimu mkuu, bila kujua huyu ndiye aliyempofua binti yake. Mama akamuita Pepe aje haraka sana, kuna wageni wake. Pepe akatoka ndani akashangaa kumuona adui yake namba moja amekuja. Akamwambia mama kuwa huyu mwalimu mkuu ndiye aliyesababisha jicho lake moja kufa. Ndipo mama akashangaa sasa, akamshika profesa asiondoke, akamwambia atamuoa Pepe atake ama asitake. Mama akapiga kelele ya kuita msaada wa majirani. Haraka sana majirani wakasogea mpaka katika eneo la tukio. Mama akawaambia majirani, huyu ndiye aliyempofua Pepe, kwa hiyo ni lazima amuoe. Majirani wakambeba profesa. Gozi akajua hapa mambo yameshabadilika, akajificha pembeni. Kesho yake ndio tunakuja pale movie yetu ilipoanzia. Tayari Pepe ameshaolewa na profesa, ingawa hataki. Mama anamwambia amefanya hivi kwa sababu hataki kumwona binti yake akiwa anahangaika. Pepe anasema lakini hampendi profesa. Mama akamtaka sijali, upendo utazaliwa na kukua baada ya muda. Bubu ndio anaingia muda huu baada ya kupata taarifa huko mtaani kuwa demu wake anaolewa. Bubu akaomba wazee wasikubali Pepe wake achukuliwe na mwanaume mwingine. Wazee wakamuuliza alishamtolea mahari Pepe? Bubu akapatwa na kigugumizi. Wazee wanamwambia aendelee kubaki na kigugumizi chake, Pepe ameshachukuliwa na mwanaume mwingine. Bubu akaona haiwezekani, akaja mbele ya gari, akavua kofia, akajirusha mbele ya gari, gari ikiwa naenda. Bubu anajikuta Sharukan, anamwambia Pepe atampenda siku zote. Siku ya kwanza ya honeymoon ama fungate, Pepe ni analia muda wote, kinachomliza analilia jicho lake moja. Profesa anasema alishamwomba radhi kwa kilichotokea, hakukusudia. Kinachomkera zaidi Pepe, licha ya kumpofua na bado akakubali kumuoa. Profesa anasema amekubali kumuoa kwa sababu ni mtu anayeheshimika na yupo tayari kuwajibika kutokana na makosa yake. Pepe anahitaji jicho lake moja, kisha kila mmoja aendelee na mishe zake. Kesho yake profesa amerudi kutoka kazini, akakuta mazingira ni machafu balaa. Pepe yupo nyumbani, hajajisumbua kusafisha, amelala. Pepe akaamshwa na kelele za malalamiko kutoka kwa profesa. Profesa akamfokea, anawezaje kulala katika mazingira machafu kiasi hiki? Pepe anasema yeye sio mfanya usafi, na profesa anajitoa fahamu kuwa yeye ndiye aliyempofua na akamuoa kwa lazima. Profesa akamuuliza Pepe, je, amepika chakula? Pepe akajibu ndiyo, amepika. Hili ni wali, hili ni maharage, haya aje ale sasa. Basi siku chache zikapita, Bubu akajileta nyumbani kwa profesa, akaingia kiwiziwizi kwa kunyata, akamuita Pepe. Pepe akatoka nje, akamuuliza amefuata nini hapa?
Nimekumisi.
Basi wakakumbatiana. Pepe anasema hata yeye amemmisi bubu wake. Bubu akamtaka Pepe watoroke, atauza bajaji yake na kila kitu chake ili waishi pamoja. Anatamani hata profesa afe ili wawe huru. Pepe akasema huko kwenye kifo ni mbali sana, hata profesa akifa waja watasema yeye ndiye aliyemuua. Bubu akamtaka Pepe amfanyie vitimbwi profesa mpaka amfukuze. Pepe akamuuliza Bubu atawezaje kufanya hivyo? Bubu akasema na wazo. Sasa mida ya usiku, Pepe amelala. Bila shaka wazo la Bubu linaanza kufanya kazi hapa. Profesa anaingia chumbani kujipumzisha, akamkuta Pepe amelala, akajisemea kimoyomoyo, sikudhamiria haya yote kutokea, huenda baada ya muda vitu vitabadilika, huenda tutaanza kupendana. Profesa akapanda kitandani akajilaza. Kitendo cha profesa kulala, Pepe akafungua macho akamtazama profesa amelalaje, akafunua shuka akakisogeza kishuzi karibu na uso wa profesa akamjambia. Profesa akamka kwa mshtuko. Profesa akaondoka haraka asije kufa kwa hewa chafu. Pepe akacheka sana. Kesho yake profesa amebanwa na tumbo la kuhara. Chooni yupo Pepe na amegoma kutoka. Kwa bahati mbaya, profesa akapokea simu na kuambiwa kuwa wakaguzi kutoka serikalini wapo njiani wanaelekea shuleni kwake. Profesa akiwa kazini, Bubu akatimba tena kwa Pepe. Bubu anamwambia Pepe kuwa ile biashara ya mbwa imepata majanga, mbwa wote wamefariki. Kikaanza kilio, kila mmoja akiomboleza kivyake. Waliponyamaza, Pepe akamtaka Bubu asilie, wafikirie biashara nyingine ya kufanya. Bubu anasema anafikiria kufanya biashara ya kufuga nguruwe. Ni biashara ngumu mwanzoni, lakini baada ya miezi 6 watakuwa matajiri. Pepe akalipokea hilo wazo, lakini changamoto ni moja, tangia apoteze jicho moja na olewe na profesa hajaingia kazini, hivyo itakuwa Ngumu sana kumpa mtaji wa kufungua hiyo biashara mpya, lakini atafanya kitu, atachukua mkopo kisha atampatia. Baada ya siku chache kupita, mama akaja nyumbani kwa binti yake, akafurahi kumwona binti yake anaishi katika mazingira haya mazuri. Pepe akamletea juisi mama, kisha stori zikaendelea. Mama akamuuliza Pepe, je, anamtunza profesa kama ambavyo profesa anafanya kwake? Pepe akajibu hapana, hawezi kumtunza mtu aliyemfanya awe na jicho moja. Mama akamuuliza tena Pepe, je, profesa anampiga ama anamfokea kutokana na chakula? Pepe akajibu hapana. Sasa mama anamshangaa, Pepe anataka nini kingine? Mama akamtaka Pepe ainuke waende kumwandalia chakula profesa. Baada ya muda profesa amerudi nyumbani, lakini tayari mama ameshaondoka. Pepe akamkaribisha chakula profesa. Profesa akashangaa, leo kulikoni? Profesa akaketi mezani, lakini bado ana mashaka. Profesa alipokula tonge la kwanza, chai, chakula kina pilipili sana. Kwa Pepe huu ni ushindi mkubwa. Siku chache zikasogea, mama amekuja kwa binti yake kumsalimia. Mama anamwambia Pepe kuwa profesa amekuwa akimtumia pesa ya matumizi kila mwezi, ama kweli amempata mwanaume wa maana. Lakini sura ya Pepe ina hofu sana. Mama akamuuliza ana shida gani? Pepe akamuuliza mama kama amemwona Bubu, kwa maana amejaribu kumpigia lakini simu yake haipokelewi. Mama anasema Bubu amemlipia mahari mwanamke mwingine na tayari ameshahama mji. Oho, Pepe akaishiwa pawa. Mwanaume aliyekopa pesa kwa ajili yake ametumia hizo pesa kumchumbia mwanamke mwingine. Kesho yake wenye mikopo yao wamekuja. Pepe akataka kukimbia, mdai akamtaka Pepe asikimbie kwa maana ameshamuona. Pepe anamtuliza asiongee kwa nguvu, mdai hataki. Ni nani alimtuma kope halafu amuonge mwanaume mwingine pesa wakati ana mume wake? Hapa hang'oki mpaka apewe hela yake. Kwa bahati mbaya profesa huyu hapa. Wakiwa ndani, profesa akafoka sana ni kwa nini anakopa kiasi chote hiko cha hela. Kwa nini asingempa taarifa kuwa anahitaji msaada mpaka leo anakuja kudhalilishwa? Profesa amemind I say. Usiku profesa anaingia chumbani akamkuta Pepe ana sura ya huzuni, anajutia alichokifanya. Profesa hakusema chochote, akampa kumbato la faraja Pepe wake. Kesho yake mama ameshaambiwa ukweli juu ya upumbavu aliofanya binti yake. Mama akalalamika sana, alishamuonya kae mbali na Bubu. Mama akataka kumpiga, profesa akaingilia kati, akamtaka mama asiwe na hofu. Hata hivyo anapambana kulimaliza deni. Pepe akashtuka. Mama akamshukuru sana profesa kwa kutoruhusu Pepe aaibike. Baada ya mama kuondoka, Pepe akampiga magoti profesa na kumwomba msamaha. Profesa akamuinua, hana haja ya kupiga magoti. Pepe akamuuliza profesa kama bado anahitaji hii ndoa. Profesa anasema ndiyo, tena anahitaji sana tu. Anasema kwa miaka mingi amekuwa akipambania taaluma yake na hajawahi kujipa nafasi kuwaza mapenzi mpaka Pepe alivyokuja katika maisha yake. Licha ya kuwa msumbufu na anajua kilichokuwa kinaendelea baina yake na Bubu, lakini bado hakuikatia tamaa ndoa yao. Da, profesa ana moyo sana. Pepe akamkaribisha profesa mezani apate chakula. Siku zikasogea, mambo yakazidi kutaradari, mambo yakazidi kubadilika kati ya Pepe na profesa. Leo wanatoka out, Pepe amependeza awe. Profesa akashangaa, hajawahi kumwona mke wake katika vazi la aina hii. Basi maisha mapya ya ndoa kati ya profesa na Pepe yakazidi kuwa ya furaha. Naweka nukta hapa. Sisi ni Evvy Movies, Evvy Kelly ndio langu jina. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa uwe na wakati ulio mwema. Bye.